Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu ndugu msikilizaji unayesikiliza matangazo haya ikiwa live kabisa kwenye TV RDK 14, pia unatupata kwenye redio yetu ikiwa live kabisa, ambayo redio yetu ni online radio ambayo inaandikwa RDK Radio 14. Ukifungua hapo manake unapata matangazo yetu yakiwa live kabisa bila chenga, na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na RDK utapata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na humu ndani nimetembelewa na watumishi wa Mungu ambao wana upako kabisa, na kipindi ambacho tupo nacho ni mjadala ndani ya Roho Mtakatifu, na mada ambayo imekaa mezani ni kuimarisha imani. Tunafanyaje ili tuimarishe imani? Na mimi ninayekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu, ni muandaaji na ni mtangazaji wa hivi vipindi vyote vya RDK 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama nilivyokuzungumzisha hapo mwanzo, tulipitia maadui wa imani. Sasa leo tunaangalia kuimarisha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utakapopata au utakaposikia kitu cha namna hii, mjulishe na ndugu yako kwamba hii kitu imeshaanza na iko live kabisa. Manake kama bando ulikuwa hujaweka, nenda kanunue vocha uweke bando, na kama ulikuwa hauna simu, wazima kwa jirani, na kama jirani hana simu, safiri tunaenda sehemu ambapo kuna hiyo simu au kuna redio, ufungulie ambapo RDK iko zone kwenye hiyo online radio, na unatupata kabisa tukiwa kamili hapo. Na nisiwe na maneno mengi au kuzungumza sana, kwa sababu kipindi hichi au kijiti hichi kuna watu ambao watakao kiongoza, ambao ni hao watumishi ambao watakaochangia hiyo mada. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya kufungua kipindi hichi na kiwe live kabisa, manake saizi yamkini huko mbinguni bado akijawa live. Sasa ili kiwe live ni lazima aombe. Karibu mtumishi.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo Mfalme, asante kwa ajili ya pendo lako. Angalia wakati huu tunaenda kujadili maneno yako Yesu Mfalme. Ukawe pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha kipindi hichi. Uwepo wako na utukufu wako ukatawale. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumeshakuwa live duniani na mbinguni. Sasa nisiwe na maneno mengi, ngoja nimruhusu mchangiaji namba 1 atajitambulisha majina yake na atazungumza anaelewa nini kuhusiana na mada tulionayo hapa mezani. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Watson Mwakitalu. Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo yanamfanya mtu aimarishe imani. Lakini mimi nimepewa nafasi ya kutamka jambo moja. Jambo ambalo nimepewa nafasi kulitamka ni kujenga tabia ya kusikiliza neno.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu uliokoka ni lazima ujenge tabia ya kulisikiliza neno.
Ndio.
Neno la Mungu liwe karibu sana na wewe, imani yako inaimarika. Hili jibu tutalipata kwenye kitabu cha Warumi 10 sura ya 10 mstari wa 17.
Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona ndugu mtangazaji umeelewa kupitia hapo.
Ndio.
Maana Biblia imejieleza wazi kabisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini ndugu msikilizaji umepata kitu hapo kutoka kwa mchangiaji namba 1. Ngoja nimkaribishe mchangiaji namba 2. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bettina Mwakitalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaelewa mambo mengi sana kuhusu kuimarisha imani, lakini nitaongea kitu kimoja tu ambacho kitatuelekeza jinsi ya kuimarisha imani. Kuimarisha imani ni kukiri neno la Mungu na kulitafakari kila wakati na kila saa, ili imani yako iweze kukua. Manake vile unavyokiri unajijengea imani kukaa ndani ya moyo wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapolitamka mara kwa mara linakaa kwenye moyo na kwenye kichwa na kwenye akili. Naomba tusome kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen. Manake hapo utakapolitafakari neno la Mungu na kulikiri, utastawi na utafanikisha njia yako, na imani itajengeka kwa wingi ndani yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ndicho kitu ambacho kinakufanya uimarishe imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hapo kwamba kutafakari inatakiwa hilo neno utakaolisoma manake uwe unatafakari, au utakachoambiwa uwe unatafakari. Natumaini ndugu msikilizaji unajifunza kitu kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao niko nao hapa studio, na kwa kutoa mchango wako au kutoa swali lako utapiga simu namba 0753 93 84 57, 0753 93 84 57. Na nisiwe msemaji sana, ngoja nimruhusu mchangiaji namba 3 ili naye azungumze anaelewa nini kuhusiana na kuimarisha imani au vitu gani vinavyoweza kutusaidia tuimarishe imani zetu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Watson Makitabu na nitachangia mada inasema kuimarisha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezungumza wazungumzaji waliopita kwamba ili imani iimarike ni lazima iwepo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia na maombi yanahusika kuimarisha imani. Maombi ukichanganya na neno, imani inakuwa imeimarika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuwe waombaji pia, tunaposoma neno tuombe ili imani zetu zizidi kuimarika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiishia tu kusoma neno pasipo maombi, pia kuna kitu kitamisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukisoma neno na tukiomba, basi imani zetu zitakuwa thabiti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Goodluck. Mimi nitachangia hilo mada kwamba inatakiwa kwa mtu wa Mungu uombe na kusoma neno la Mungu. Ukisoma Mathayo 7:7 inatuelekeza.
Amen.
Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kabisa tuombe nasi tutapewa, na afu tutafute nasi tutapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inavyozungumza kwamba tuombe tutapata, tutafute pia tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili upate kitu ni lazima uombe, alafu pia utafute. Kwa hiyo ili imani yako iimarike ni lazima uombe pia utafute kuimarisha wewe, ujibidiishe kwa tafsiri ya huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkaribisha mchangiaji mwingine achangie hapo, naye anaelewa nini kuhusiana na hii mada tulionayo hapa mezani. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Kikoti. Najibu hiyo mada inayoendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuimarisha imani ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapomtafuta Mungu kwa bidii ndipo unaona matokeo makubwa. Imani yako pia inaimarika unapomtafuta Mungu. Inatakiwa mtafute Mungu kwa kusoma neno na kwa kuomba kwa bidii. Maana Biblia imesema tafuteni mtaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa hapo kwa kusoma neno, pia mchangiaji aliyechangia anazungumzia kwa habari ya kusoma neno na kuomba. Kwa tunaona kuna vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana kwenye hii mada yetu ya kuimarisha imani. Sasa nitakuwa na swali hapa moja la nyongeza kwamba je, mtu ambaye anasoma neno alafu aombi, kuna madhara gani yanatokea? Na kama yanatokea tunamshauri nini huyo mtu? Karibu mchangiaji namba 1.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia jinsi inavyotupa mwongozo, huwa vitu huwa vinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake kikiwa kimoja hakipo, maana yake utimilifu wa lile jambo linakuwa halipo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vinategemeana. Kwa hiyo huyo mtu kama haombi, maana yake amesimama upande mmoja. Kwa hiyo matokeo yake hawezi akawa ameimarika imani vizuri. Kwa hiyo inatakiwa kilichoandikwa ndani ya Biblia kama wachangiaji walivyosema, inatakiwa kila kimoja kifanyike, maana kina faida kwa wakati ule. Kwa hiyo ninamshauri tu kwamba kama yeye ana asomi neno au kuna kitu kimojawapo afanye, kwa hiyo ninamshauri afanye vyote.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna maswali ambayo yanaendelea huko mtaani au kuna vitu ambavyo vinapita huko mtaani kwamba tuna imani za aina mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba ufafanuzi kuhusiana na hayo mambo au maswali yanayopita huko mtaani kwamba hizo imani za aina mbili zikoje zikoje na ni zipi hizo. Karibu mchangiaji namba 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani za aina mbili, imani ndiyo zipo za aina mbili kama inavyosemekana mtaani.
Ndiyo.
Kwa sababu kuna imani ya kumwamini Mungu na kuna imani ya kuamini vitu ambavyo unaviona wewe au kuamini miungu. Kwa hiyo kuna imani ya aina mbili. Mtu mwingine anaamini imani ya kumwamini Mungu, mwingine anaamini kuamini miungu mingine.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani za aina mbili, manake kuna imani moja ya kumwamini Mungu, nyingine ya kuamini miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanapozungumzia kwa habari ya imani mbili, manake imani nyingine si sahihi na imani iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani isiyo sahihi ndio unaona wale watu wanaamini miungu, wanaenda kwa waganga wakiamini watapata watoto, wanaenda kwa waganga wakiamini watapata pesa, lakini si imani iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu msingi ni kuja kwa Yesu, ni kumpata Yesu ili Yesu atengeneze imani iliyo sahihi kwa wewe kusoma neno na kuomba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini ndugu msikilizaji unajifunza kitu hapo kutoka kwenye kipindi hichi cha TV RDK 14, na kipindi ambacho tupo nacho hewani ni mjadara ndani ya Roho Mtakatifu, na mada ambayo imekaa mezani ni kuimarisha imani. Sasa kuna swali ambalo linaibuka hapa kwamba je, huyu mtu ambaye ameokoka na amempokea Yesu, je, yeye huyu ana haja ya kuimarisha imani au anaipataje pataje hiyo imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mtu ambaye unajibu hapo la kujibu, utupe majibu ili sisi ambao tunaowasikiliza tuweze kuelewa. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapookoka au inabidi kujishughulisha ili imani ije. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaokoka ukakaa imani usiwe nayo. Na ndio maana anazungumza anasema imani chanzo chake ni kusikia, na tunasikia nini? Neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapookoka ni lazima tujitengenezee mazingira ya kusoma Biblia kila itwapo leo. Tujitengenezee mazingira ya kusikia neno la Kristo na si kusikia kokote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukasikia kwengine ukapotea. Kwa hiyo kusikia maana yake usikilize sehemu iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili imani ijengeke. Kwa hiyo ukiokoka tu bila kujishughulisha, bila kusoma neno, bila kuomba, imani yako haitojengeka na hautoweza kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iliyo nzuri. Ni lazima tu una uwezo wa kurudi nyuma, kwa sababu imani ndio inatufanya tuendelee mbele. Kwa mujibu wa Biblia anasema pasipo imani hauwezi kunipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa nayo maana yake itakufanya urudi nyuma. Kwa hiyo ili usirudi nyuma ni lazima uanze kusoma Biblia. Kama umeshaokoka uanze kusoma Biblia, pia uanze kuomba.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho hawa ndugu wasikilizaji au mtaani huko watu wanajiuliza kwamba nisipokuwa na imani, au kuna imani tu kwamba ya kurudi nyuma, au nisipokuwa na imani ni lazima nirudi nyuma, au imani imegawanyikaje gawanyikaje, au tunaweza tukaielezeaje? Kwa sababu tunaona wengi sana wanaoizungumzia imani wanazungumzia kwa habari ya kurudi nyuma. Sasa je, imani yenyewe ni kurudi nyuma au ni kichocheo cha mtu kutorudi nyuma, au imekaaje? Tunataka tupate ufafanuzi hapo ili tuelewe zaidi kwamba imani mtu anapoipata inakuwa yenyewe inaenda kujenga kitu gani na kwa nini tunazungumzia imani. Karibu.
Amen.
Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nichangie kidogo hapo. Kwanza Biblia inafafanua vizuri Nini maana ya imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inafafanua imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiayo, ni bayana yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Inamjenga mtu kwamba anapokuwa anamwamini Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio lazima aone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamini mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo pia ni kwamba tunamshangaa mtu ambaye ameokoka lakini bado imani yake haijaimarika. Maana yake sasa hata kuokoka kwake ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake alipokuwa anaokoka amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Sasa huwezi ukakiri kitu ambacho hujakiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunamshauri huyo mtu kwamba aimarishe imani, maana yake apate elimu zaidi ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia msingi mmojawapo wa mtu kujengeka kwenye wokovu ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna msingi ambao ni imani. Kwanza msingi wetu kabisa ni Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo, Biblia inasema ni lazima uamini kuwa yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna msingi ambao Yesu Kristo. Sasa ili tujengwe kwenye ule msingi ni lazima imani ndio simenti ya kutupatanisha kati ya msingi na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano simenti na msingi wanapojenga nyumba watu, ni lazima iwepo simenti ili matofali yashikane na msingi. Sasa na sisi simenti tunaiweza tukafananisha na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba imani isipokuwepo basi hatuwezi tukapatana na Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye Biblia anazungumza anasema pasipo imani haiwezekani kunipendeza. Na anazungumza anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani ndo kitu msingi cha kuzingatia katika wokovu, kimojawapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila narudi kwenye swali ambalo niliokuwa nalo kwamba tupate ufafanuzi. Tunazungumzia sana kwenye habari ya wokovu na Yesu. Sasa je, hii imani inahusu tu habari ya wokovu na Yesu? Kwa sababu tunaona watu wanaenda kulima bado, wakipokea wokovu wanaenda kulima, wakipokea wokovu wanaenda makazini. Sasa hii imani inahusisha tu ni kupokea wokovu tu basi, au inahusisha na mambo mengine? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia ukipata imani inahusisha na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima ufanye kazi kwa imani ndipo upate mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na imani hauwezi ukafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo imani inahusisha na vitu vingine hata vya kijamii. Imani inahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwezi ukasema mimi nina imani ukakaa ndani basi hela zitakuja kwa sababu nina imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi kwa imani ili hela zije. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na biashara, huwezi ukafanya biashara pasipo imani. Huwezi ukalima pasipo imani. Kulikuwa na usumbufu wa mvua kunyesha, zilichelewa sana. Lakini tunaona wakulima pamoja na mvua kuchelewa, ila walipanda kwa imani hivyo hivyo na jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapompata Yesu kwa imani, uwe na uhakika na yale mambo mengine, kazi utapata kwa imani yako. Mazao mengi utapata kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wateja utapata kwa imani yako. Usipokuwa na imani, hivi vyote kupata haiwezekani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumaini ndugu unayetusikiliza unaendelea kupata kitu na unajifunza kabisa, na sisi ambao tupo humu ndani nasi tutakuwa na imani sehemu zote tunazofanya kazi. Na ametoa ufafanuzi wa kile kitabu ambacho kinazungumza kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na akazungumza kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Maanake kila unachokifanya inatakiwa ukifanye kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mchangiaji namba 1, nimeona kama kuna kitu ambacho unachotaka kuchangia na itakuwa ndo hoja ya mwisho, maana muda wetu umetutupa mkono hapa. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa kunipa nafasi, lakini mchangiaji aliyopita naona amesema mambo kwa kina sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila niongezee kidogo kwamba imani ndio control. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikisema control ndio ufunguo.
Maana yake starting point, unapotaka kuamua kufanya jambo lolote lazima uitangulize imani ya kile kitu unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hicho tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini umejifunza kitu hapo, maana tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na mimi niliyekuletea matangazo haya ni Obey Watson Mwakitalu, na nilikuwa na watumishi wa Mungu ambao wamejaa neema kabisa ya Mungu, na sasa tumefikia mwisho. Sasa hatuwezi tukafikia mwisho hivi hivi kwa sababu tulianza kwa maombi. Sasa nimruhusu mtumishi atufungie kipindi hichi kwa maombi pia. Karibu.
Amen. Tuombe. Yesu uliye hai, ninakusihi ukawe pamoja nasi tunapofunga kipindi hichi Mfalme. Hata tunapotoka studioni hapa Yesu, ukabaki na wafanyakazi wa mahali hapa, ukabaki na watangazaji wa mahali hapa watakaoendelea na vipindi vingine. Roho Mtakatifu, asante, ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha. Endelea kuwa pamoja nasi hata tutakapotoka mahali hapa na hata tutakaowaacha mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisahau kuingia kwenye YouTube channel yetu TV RDK 14 au Facebook utaandika Roho Mtakatifu Duniani, na sasa tupo live kabisa kwenye online radio ambao utaandika RDK 14 radio au utaandika radio RDK 14 online zono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya hivyo utakuwa unatupata live kabisa, na wale watu ambao wapo kwenye group letu la WhatsApp watapata matangazo haya ikiwa live kabisa huko kwenye group la WhatsApp. Na hilo group ukitaka kuingia piga simu namba 07539384 au andika ujumbe wako mfupi kwenye hiyo hiyo namba 07539384 na utakuwa umejiunga kwenye hilo kundi, kwa sababu hiyo ndio namba ya admini wa hilo kundi, na utapata linki kwenye hilo kundi pia, na linki zingine utazipata kwenye Facebook. Nisiwe na maneno mengi, maana muda si rafiki na kuna watu wanasubiri kuingia kwenye vipindi vinavyoendelea. Basi mimi nikabidhi maiki kwa watu ambao wanaingia kwenye vipindi vingine. Amen.
Amen.